Polisi wameanza kuweka vizuizi katika mipaka ya kaunti zilizofungwa kuzuia maambukizi ya korona. Hata hivyo, polisi walikuwa na wakati mgumu kuwazuia wahudumu wa bodaboda wanaodaiwa kuwasafirisha wasafiri kuvuka vizuizi hivyo. Na kama anavyoarifu Mwangi Maina, chama cha NARC Kenya kimekosoa baadhi ya sheria hizo.
Ikiwa siku ya kwanza baada ya kuanza kutekelezwa kwa marufuku ya kuingia au kutoka katika kaunti tano, maafisa wa polisi wameweka vizuizi katika mipaka ya kaunti ambazo zimetajwa hatari katika maambukizi ya virusi vya korona. Katika mpaka wa kaunti ya Kiambu na Murang'a, maafisa wa polisi walikabiliana na waendeshaji bodaboda wanaosemekana kuwavusha wasafiri kuingia kaunti ya Kiambu. Maafisa wa polisi waliwanyunyizia maji yenye kemikali ili kuwatawanya, huku baadhi ya wapita njia wakijipata kwenye makabiliano haya.
Narudi huko Thika level 5 clinic. Sasa wakati ya kurudi ndio nimekuta mahali mgeko imewekwa hapa Del Monte. Sasa kuulizwa na maafisa ni wakawatolea hiyo kadi ya hospitali.
Naelekea huko upande wa Witeithie, naenda kuangalia kashamba kangu juu naona kitabu kufunguliwe, hiyo kashamba itapotelea na ndio natoaga chakula yangu.
Katika kaunti ya Machakos, kamishna wa kaunti hii Frederick Dunga amesema kuwa maafisa wa polisi wameweka vizuizi maeneo 10 yanayotumika kuingia au kutoka kaunti hii. Amewataka maafisa wa polisi kufanya kazi kwa ustaarabu na kusema kuwa watakaojipata pabaya watajilaumu wenyewe, haswa kwa kutotii sheria za kafyu.
Wananchi waambiwe na waelewe vizuri, ikifika saa 2 kafyu inaanza, na kafyu inapoanza upatikane kwako. Na kwa wale ambao wanajaribu kupenyeza kupitia zile panya routes, tumeshaweka askari wengine hata kwa miguu.
Katika mipaka ya kaunti ya Kajiado, wafanyabiashara wamelalamikia kufungwa kwa kaunti hiyo. Wanabiashara hawa wamesema kuwa biashara zao zimeathiriwa pakubwa na virusi vya korona na wataendelea kuumia zaidi kwa muda usiojulikana.
Lakini biashara ni baya kabisa juu tumefungiwa juu ya lockdown. Kama sasa hadisi yangu inaharibikia jiani juu hakuna gari inaweza nibebea.
Nairobi imefungwa sasa, kuna lockdown. Sasa inakuwa ni ngumu sana kwenda. Kwa hivyo hatupati stock, hatuwezi enda kuchukua. So kazi imerudi chini sana zaidi.
Hata hivyo, chama cha NARC Kenya kupitia kinara wake Martha Karua kimekosoa hatua za serikali kudhibiti maambukizi ya korona. Chama hiki kimesema kuwa masharti haya mapya hayatakuwa na manufaa yoyote kwa Wakenya, ila watazidi kutaabika, kupoteza ajira na biashara zao kuendelea kuathirika.
That Kenyans have reacted with shock to the second lockdown, which comes at a time when businesses were beginning to recover, some more successfully than others. Some were struggling and are still struggling, and some.
Ni Justus Tagiti aliyesalia kusimulia kumbukizi ya matukio
haya mapya yataendelea kumfinyilia Mkenya wa kawaida.
The government must immediately provide food subsidies and expand cash transfers to the vulnerable.
Wakati huo huo, idara ya mahakama imesitisha shughuli zote kwenye mahakama zilizoko kaunti hizi tano. Kaimu Jaji Mkuu Philomena Mwilu akitoa amri ya shughuli zote kuendeshwa kwa njia ya mitandao. Vilevile, Mwilu amesema kuwa iwapo maambukizi yoyote ya korona yataripotiwa miongoni mwa wafanyikazi wa mahakama, taarifa itolewe mara moja kwa msajili wa mahakama. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.